Yawezekana hili jambo ambalo tunaliona kwenye mitandao ya kijamii likawa lina serious sana kwa sababu ya kile ambacho kimekuwa kikiendelea. Tunafahamu kwamba moja kati ya taarifa kubwa ambayo ilikuwa imeweza kutoka kuhusiana na Rayvanny pamoja na Paula sasa inazidi kuwa kubwa sana, na hii inaonekana dhahiri kwamba kweli wawili hao walikuwa wakiendelea kuchati. Sasa inasemekana kwamba kuna SMS kadhaa zimeweza kukamatwa na Marioo ndio aliweza kuzikamata, na kitu ambacho kinaweza kikasababisha hata kuvuruga ratiba za Marioo katika ndoa yake. Sasa jambo hili limekuwa likizungumzika sana. Ukipita kwenye baadhi ya peji za udaku huko utakuta watu wanalizungumzia na wameweza kuposti, ukienda Bongo Trend nini na nini, kwamba kuna meseji za mahaba zimefumaniwa na Marioo ambazo zinatoka kwa Rayvanny, au sio? Sasa kitu hichi bwana kinaweza kikaharibu usanii wa hawa vijana, kwa sababu tunaamini kabisa bado vijana wadogo ambao wamekuwa wakiendelea kupambania harakati zao, lakini mapenzi yanaweza yakawafanya yakaharibu kila kitu. Na ukiangalia kwa career ya kwake Rayvanny, amekuwa ni msanii ambaye akifanya vizuri sana katika kazi zake ndani na nje ya Tanzania, amekuwa akipambana, lakini pia yupo kwenye mahusiano na mwanamke wake Fahyvanny, ambapo juzi kati tu hapa alikuwa akijaribu kutetea mapenzi yake kwa baadhi ya mashabiki ambao wamekuwa wakisema kwamba amemtelekeza, ampi support kufanya vitu vyake vya kawaida, hawataki kukaa pamoja na vitu kama hivyo, au sio? Lakini upande wa pili kwa Marioo pamoja na Paula wanakaa pamoja na wana mtoto pia, mambo yako vizuri kabisa, wanaendelea na maisha yao, na wamekuwa wakifanya baadhi ya vitu ambavyo kwa kivipandisha pia YouTube huko, vikiwa vinaendelea kuwapa support na vitu kama hivyo. Lakini bado kumekuwa kuna hiyo tetesi kwamba Rayvanny anamsumbua sana Paula, kitu ambacho tunakumbuka Marioo aishawahi kusema, naziona sana DM zenu, au sio? Naziona pia meseji zenu kwa mwanamke wangu, kwa hiyo kaeni tu tayari, ila ipo siku nitakuja kuyatoa haya hadharani. Sasa pengine inakaribia hiyo siku ya kuja kuwaumbua, maana alisema kuna msanii mkubwa tu anatuma DM kwa mwanamke wangu. Labda Marioo anataka kuja kupasua jipu ambalo lipo ndani ya moyo wake, ili mradi lisiendelee kumuuma. Nini upande wako wa comment? Kuna upande wako wa comment, dondosha comment, tukae sawa.